Kutoka StudioNative leo tupo na mratibu wa klabu ya Yanga mkoa wa Mbeya, Said Komba almaarufu kama Castella, ambaye anatueleza ziara ya uongozi wa timu ya Yanga katika wilaya ya Rungwe na Kyela, ziara yenye lengo la kuhamasisha wapenzi na mashabiki wa timu ya Yanga kuchukua na kulipa kadi.
Mikakati ya Yanga mkoa wa Mbeya nafikiri naianza siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndaanza kutembelea wilaya ya huku Ruangwa Tukuyu. Tutaanza Kandete Jumamosi. Tuna mkutano mkubwa pale siku ya Jumamosi. Tukitoka Kandete tutapita ile njia ya chini. Hiyo Kandete ni Mwakaleli huko. Tunapita njia ya chini, hiyo ni wilaya ya Busokelo hiyo. Ina wanachama wengi sana, lakini Yanga tulikuwa tujaifikia. Ndio tunaanza kuifikia kuanzia sasa hivi. Tutapita Busokelo, tutakwenda kule wanaita Mano Ruangwa kule chini Mano. Pale Mano tutakuwa na mkutano wa pili siku hiyo ya Jumamosi. Baada ya Mano tutashuka njia panda ya Ipinda. Kwa pale chini kuna mji una miti ya miembe mingi kwenye ile lami mpya. Pale tutaweka tena na mkutano mkubwa sana. Siku ya pili tutaanza wilaya ya Kyela. Tukitoka wilaya ya Kyela tutarudi wilaya ya Rungwe. Baada ya wilaya ya Rungwe tutaenda Mbarali. Kutoka Mbarali tutamalizia Chunya. Baada ya Chunya tunakuja kufanya shughuli za Yanga za hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo nina ratiba mimi ya mwezi mzima wote huu kwa ajili ya kutembelea wilaya zangu zote katika uhamasishaji na kupata wanachama wapya. Na fikiri watu wa Kandete nimesha confirm tayari wameandaa mkutano wao wa Jumamosi, na wao huku chini nao wameandaa mkutano wa Jumamosi. Nilikuwa na wahitaji wana Yanga wa maeneo hayo wajitokeze kwa wingi, waweke hela zao za kadi, tutakatisha kadi hapo hapo siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mikakati ya mkoa ambayo iko sasa hivi kuanzia Jumamosi ya wiki hii.
Kama ambavyo tunafahamu kile ambacho timu ya Yanga walikifanya kwenye uwanja wa Mkapa mbele ya timu ya Simba, hapa mzee Castella anaendeleza tambo zake na majigambo.
Mimi nashukuru, nafikiri nilieleza mimi kana kwamba Jumatatu mje kunihoji tena hapa, kwa sababu utakachokifanya ndio matokeo yatatokea. Nafikiri mmeona, nilikwambia goli kuanzia 3 na kuendelea, ukaona kama ni masiara, lakini matokeo yake ndio mmeyapata yale. Nilikwambia tunakupigeni goli 3 na kuendelea. Ulihoji, nafikiri nenda kaangalia ile clip yako ya mwisho ulionihoji mimi, nilikwambia kuanzia goli 3 na kuendelea. Sasa 3 na kuendelea, sasa ikafika hata 20. Sasa bahati mbaya tukawa tumeheshimu tarehe tu, ilikuwa mwisho ilikuwa ni tarehe 5. Lakini yule ingekuwa tarehe 7 mngepigwa 7.